Andika tu kichwa cha habari kinachosema vizuizi vya mtu kuinuliwa. Viko vitu vingi sana vinafanya mtu anashindwa kuinuliwa. Petro wa kwanza sura yake ya 5 mstari wake wa 6.
Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari,
Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari,
ili awakweze kwa wakati wake.
ili awakweze kwa wakati wake.
Amen.
Miongoni mwa vitu vinavyofanya watu wengi wanashindwa kuinuka ni kukosa unyenyekevu. Unyenyekevu maana yake ni hali ya kujishusha. Ni hali ya kujishusha na kufuata maelekezo. Watu wengi wanakosa unyenyekevu ndani yao, na ndio unajikuta kwa sababu ndani ya mtu hana unyenyekevu, ametawaliwa na roho ya kiburi, ndio unajikuta kama ni kazini hauwezi kuinuka, kwa sababu ikiwa umeajiriwa kazini ujue tu kuna watu moja umewakuta, lakini mbili kuna watu waliokutangulia, na tatu kwenye ile kazi yuko mtu ambaye ni kiongozi kwako. Na kama ukiwa ni mtu unafanya kazi huko kwenye kampuni, alafu kwenye ile kampuni wewe hauwezi kujishusha, ndipo pale unajikuta badala ya kufanya kazi mwaka mmoja upande cheo, unajikuta unafanya kazi miaka mingi hauwezi kuinuliwa, kwa sababu ndani yako hauna roho ya unyenyekevu. Na mtu yoyote ambaye hana unyenyekevu ndani yake huwa anatawaliwa na kiburi. Na Biblia inasema kiburi huwa inatangulia nini? Kiburi hutangulia maanguko. Maana hakuna mtu yoyote anaweza kuwa tayari kumuinua mtu ambaye anajua hawezi kumheshimu. Hata Mungu pekee hawezi kukuinua ikiwa anaelewa ndani yako hauna unyenyekevu. Mungu anaweza akakubariki tu, mfano amekupa milioni 1, alafu kwenye ile milioni 1 huwezi kujinyenyekeza ukatoa sadaka, huwezi ukajishusha ukatoa fungu la 10, huwezi kufanya chochote, unaona kama maisha umeshayapatia. Na kwa sababu ya kukosa unyenyekevu, unaweza kuwa Mungu alikupa nafasi fulani ili baadaye akuinue, lakini kwa sababu tu ndani yako umekosa unyenyekevu, unajikuta aidha unabaki kwenye nafasi ile ile, ama unajikuta unapoteza nafasi kwa sababu ya roho ya kiburi ambayo iko ndani yako, ambayo haitaki kukufanya ujishushe. Kwa hivyo ukitaka uinuke, ndani yako lazima uwe na roho ya unyenyekevu. Haijalishi unafanya kazi wapi, haijalishi unafanya biashara wapi, haijalishi unatamani kuwa nani, penda kujishusha, jishushe. Maana Biblia inasema ajishushaye atafanyaje? Atainuliwa. Ikiwa unajishusha, manake kuinuliwa ni haki yako, lakini kama ndani yako hauna moyo wa kujishusha, hauna roho ya unyenyekevu, ni rahisi sana aidha kubaki kwenye nafasi ile ile ama kupoteza nafasi ambayo Mungu alishakupatia. Lakini kizuizi cha pili cha watu wengi kutokuinuka ni kukosa imani juu ya kile unachokifanya. Kukosa imani juu ya kile unachokifanya. Ibrania 11 mstari wake wa kwanza.
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo,
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo,
ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Amen.
Amen. Haleluya. Watu wengi wanashindwa kuinuka kwa sababu mahali alipo hana imani kama atafanikiwa. Yaani unafanya biashara na hiyo biashara unaoifanya hauna imani kama ile biashara itakupeleka mbali. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Manake unaamini kitu ambacho hujakiona ila unakitarajia. Unaamini kitu ambacho hujakihisi lakini unakitarajia. Unaamini juu ya kitu ambacho haujakigusa lakini unahisi kitakufikia. So ikiwa ndani yako unafanya kitu na ndani ya kile unachokifanya hauna imani, tafsiri yake kile unachokifanya hakiwezi kukutengenezea muujiza. Maana imani iliyo ndani yako ndio ina uwezo wa kuzalisha kitu ambacho hujakiona na kikatokea.
Imani imebeba nguvu ya kufacilitate muujiza. Imani imebeba nguvu ya kutengeneza matokeo ambayo kwa macho ya kawaida haujaona, lakini ikiwa ndani yako unaamini, maanake chochote kile unachokitarajia ndani yako utakiona kwa macho. Kinachotesa watu leo, mtu anafanya kazi lakini hana imani na ile kazi. Anafanya kazi kikawaida, anafanya kazi kwa sababu tu anaenda kazini, anafanya biashara kwa sababu tu anaenda kwenye biashara, lakini imani juu ya kile anachokifanya haipo. Na kwa sababu hiyo ni ngumu kuinuka kwenye kile anachokifanya kwa sababu ndani yake haamini. Napendaga kuwapa mfano wa mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12. Yule mwanamke alizunguka kwa matabibu wengi, alitembea kwa madaktari wengi, lakini siku aliposikia habari ya Yesu anapita, alisema hapana, mimi wacha tu niende. Akapita katikati ya makutano. Biblia inasema alipoligusa tu lile vazi la Yesu, chemchemi ya damu ikakauka. Ni nini kilifanya yeye kugusa vazi la Yesu na chemchemi ya damu ikauke? Ni kwa sababu ndani yake alikuwa anaamini ya kwamba kote nilikozunguka hajaweza kunisaidia, lakini mwenye majibu ama mwenye tiba ya shida iliyonisumbua ni Yesu Kristo. Aliyebeba ufungulivu wangu ni Yesu Kristo. Inawezekana kuonana naye ana kwa ana ikawa ni ngumu, inawezekana mimi kukutana naye nikampa shida yangu itakuwa ni ngumu, lakini kwa sababu yeye ni mfalme wa wafalme, ni mwamba imara maishani mwangu, ni simba wa kabila la Yuda, nitakapogusa tu vazi lake nitapokea uponyaji. Na baada ya kuligusa tu vazi lake, Biblia inasema ya kwamba chemchemi ya damu ikakauka. Inawezekana wewe uko hapa unafanya kazi na hauoni matokeo. Inawezekana uko hapa upo kwenye ndoa na ile ndoa kila wakati imekuwa ni vita. Nataka uinue imani yako mchana wa leo, na wakati utakapoamini tu, neema inayotenda kazi kwenye hii madhabahu itatangaza amani ndani ya ndoa yako, itainua biashara yako tena, itainua kazi yako tena, itainua familia yako tena, itainua elimu yako tena, itainua maisha yako tena, itaachilia uponyaji wako ndani yako tena kwa jina la Yesu.
Aha. Oh yes. Amen. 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 Oh yes.
Haleluya. Watu wengi wanashindwa kuinuka kwa sababu ya kukosa imani juu ya kile anachokifanya. Namba 3, watu wengi wanashindwa kuinuliwa kwa sababu ya kukosa tunda la Roho. Tunda la Roho ni matokeo yanayotokea mtu ama yanayokuwa juu ya mtu baada ya kuwa na Roho Mtakatifu ndani yake. Nisomee Wagalatia 5 mstari wake wa 22 na mstari wake wa 23. Yes.
Imeandikwa, lakini tunda la Roho ni upendo,
Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema,
furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi.
uaminifu, upole, kiasi.
Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu yuko hapa, kinachomfanya tu yuko kazini anashindwa kuinuka ni kwa sababu tu hana upendo ndani yake. Ikiwa ndani yako hauna upendo, na Biblia inasema mpende jirani yako kama nafsi yako, alafu wewe huna upendo ndani yako, unategemea Mungu yupi akuinue? Ikiwa ndani yako hauna upendo, ikiwa ndani yako sio mwaminifu, ikiwa ndani yako hauna furaha, ikiwa ndani yako hauna amani, ujue chochote kile unachokifanya hakiwezi kuzaa matokeo chanya. Maana chuki, hasira, huzuni, kukosa uaminifu ni pando la shetani. Ikiwa ndani yako umejaa chuki, ikiwa ndani yako umejaa hasira, Ikiwa ndani yako hauna amani, automatically umefarakana na Mungu. Na kama umefarakana na Mungu, ujue mahusiano yako na Mungu sio mazuri. Na kama mahusiano yako na Mungu sio mazuri, ni ngumu Mungu kukuinua, maana aliyekubariki ukapata kazi ni Mungu. Aliyekupatia hiyo kazi ni Mungu. Atakayekufanya uendelee kukua juu ni Mungu aliyekupatia hiyo kazi. Ikiwa ndani yako haumpendi jirani yako, na jirani yako ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, Mungu ni ngumu kukuinua. Mungu ni ngumu kubadilisha maisha yako kwa sababu ndani yako una chuki. Kuna mtu anaweza kuwa anamchukia mtu ndani yake na haumwambii. Biblia inasema Mungu wetu huwa anaona sirini. Ikiwa Mungu anaona kabisa moyo wako umejaa chuki, hauna upendo ndani yako, ataruhusu uinuliwe? Ikiwa pia ndani yako hauna furaha, umejaa huzuni, umejaa masononeko, kwanza akili huwa haifanyi kazi. Kwa hiyo hata kama unafanya kazi, hakuna kitu kipya utakizalisha, maana akili haina nguvu ya kubuni, maana moyo umejaa maumivu, moyo umejaa uchungu, moyo umejaa huzuni. Na ndio maana Biblia inasema linda sana moyo wako, maana ndiko zinakotoka chemichemi za uzima. Unapohitaji uzima ndani ya ndoa, unahitaji kulinda kwanza moyo wako. Unapohitaji uzima juu ya biashara yako, unahitaji kwanza kulinda moyo wako. Unapohitaji uzima juu ya huduma yako, unahitaji kwanza kulinda moyo wako, maana moyo ndio unaozalisha uzima kwenye chochote kile unachokifanya. So adui huwa anapandikiza vitu ndani ya moyo, maana anajua moyo ndio umebeba nguvu ya kuzalisha baraka. Moyo ndio umebeba nguvu inayosababisha akili ifanye kazi. Moyo ndio umebeba nguvu inayosababisha akili iweze kubuni vitu. Ikiwa we ni mmiliki wa kampuni alafu hauna kitu kipya, hauna nguvu ya kubuni vitu, hauna nguvu ya kufanya vitu vipya vionekane machoni mwa watu, usitegemee kuona hiyo kampuni inakuwa, maana dunia inavyoenda sasa hivi mambo yanabadilika. Unaweza kuanzisha kampuni 2024 kwa mikakati 2024, lakini namna utakavyoendesha kampuni 2025 ikawa ni tofauti. Ni kwa nini? Watu wanakuwa, maisha yanabadilika, teknolojia inakuwa. So adui akiharibu moyo wako, ndipo pale unajikuta umeanzisha kampuni mwaka huu ikaanza vizuri kabisa, lakini ikafika 2025 ukashindwa kuiendesha, maana adui ameharibu moyo wako, ameweka huzuni, ameweka uchungu, ameweka hasira ndani yako. Namba 4, kitu kinachozuia watu kuinuka ni kufungwa miguu na nguvu za giza. Lakini pia katika ulimwengu wa roho miguu ina kazi hizo hizo. Moja ni kusimama, kwa maana ya kwamba kuweka stamina kwenye ulimwengu wa roho, lakini kazi ya pili ni kumfanya mtu aweze kumove, kumaanisha ya kwamba aweze kuinuka kutoka katika kiwango fulani kwenda katika kiwango kingine. Na kwa sababu adui anaelewa siri iliyo ndani ya miguu, ndo huwa anafunga miguu ya mtu ili yule mtu abaki kwenye eneo moja. Yaani unajikuta unabaki kiwango kile kile cha uchumi, unabaki level ile ile ya huduma, unabaki level ile ile ya elimu, unabaki level ile ile ya mahusiano, unabaki level ile ile ya mawasiliano. Haunaga kitu kipya maishani mwako, kwa sababu adui ameelewa nguvu iliyo juu ya miguu yako na akaifunga. Yoshua 1 mstari wake wa 3.
Kila mahali zitakapopakanyaga nyayo za miguu yenu, nimewapa ninyi, kama nilivyomwambia Musa.
Yes. Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa. Kwa nini adui anafunga miguu yako? Ama kwa nini miguu inakuwa ni sababu ya mtu kushindwa kuinuka? Miguu ya mwanadamu imepewa nguvu ya kumiliki, imepewa nguvu ya kutawala. Kwa hivyo Adui akikamata miguu yako kwenye ulimwengu wa roho, ndipo pale ambapo unaweza kuwa unafanya kazi, lakini kwa sababu nguvu ya umiliki haiko ndani yako, unaweza kupata pesa lakini pesa hazikai mikononi. Unaweza kufanya biashara lakini wateja huwa hawatulii. Unaweza kuwa unafanya kazi, unaenda hapa, unaenda pale, unaenda huku. Shida ni nini? Shida ni kwa sababu miguu imekamatwa, haina nguvu ya kumiliki. Miguu ikiwa na nguvu ya kutawala, manake ukifanya biashara, uko kwenye eneo la biashara, una uwezo na mamlaka ya kutawala vyote ambavyo vinaendelea kwenye biashara yako. Lakini adui anapokamata miguu yako, manake nguvu ya utawala anaiondoa maishani mwako. Na kwa sababu nguvu ya utawala anaiondoa maishani mwako, ndio pale ambapo unaweza kuwa unafanya biashara, upepo ukivuma tu wateja wanabadilisha direction, maana nguvu ya kuwatawala haipo. Na ndio maana Bwana akasema Jumapili ya leo lazima kila mmoja ambaye amefika mahali hapa ataenda kukanyaga chumvi, na ile chumvi itaenda kumaliza kila roho za mapooza, kila roho za mauti, kila roho za mateso zinazozuia unashindwa kuinuka, zinazozuia unashindwa kupiga hatua, zinazozuia unashindwa kusimama kwenye ndoa, zinazozuia unashindwa kufanikiwa, zinazozuia unashindwa kufanya biashara kwa uaminifu.